Tena mtazamaji, asante sana kwa kuzidi kufuatilia runinga ya TV47. Iwapo ndo mwanzo unajiunga nasi, tayari tumeingia katika sehemu yetu ya kipindi cha elimu na walimu, ambapo mtazamaji, kila siku ya Jumanne tunaangazia maswala mazima, ambapo tunafanya masomo kumnufaisha mwanafunzi wa shule ya msingi na hata shule za upili. Wiki jana tuliangazia ushairi. Leo kidogo tunataka tuangazie sarufi mtazamaji, na tunaangazia aina za maneno kama nilivyokuarifu awali. Tuna swali ambalo tunauliza, na kwa swali hilo atakayepata jibu sahihi bila shaka atakuwa anajishindia kitabu hiki. Ni kitabu cha Kigezo cha Sarufi na Insha kwa shule za msingi. Ni kitabu ambacho kimechapishwa na Chania Publishers. Kwenye kiwambo chako mtazamaji, nikukumbushe tu ni kwamba tuna swali la siku, na swali ambalo tunauliza ni je, eleza maana ya nomino dhahania na utoe mfano. Eleza maana ya nomino dhahania na vilevile uweze kutoa mfano. Kumbuka mshindi atakuwa anajishindia kitabu hiki cha Kigezo cha Sarufi kwa Insha. Studioni ni naye Mwalimu Wambogo Yusuf ambaye atakuwa anatusaidia kuweza kuelewa kwa kina, kukusaidia wewe mwanafunzi kuweza kujibu maswali wakati ambapo umeulizwa kwenye mitihani. Mwalimu, karibu kwenye studio zetu.
Ninashukuru sana kwa kukaribishwa kwa mara nyingine tena. Na labda kabla sijasahau, ndiposa wajua anasema kwamba dawa ya deni ni kulipa.
Asante. Ehe, ehe, ehe.
Nina deni la salamu zako.
Naam.
Salamu kutoka kwa wanafunzi wa shule moja ya msingi kutoka maeneo ya Thika inaitwa Kalizon Academy.
Ehe. Ehe.
Wananiambia kwamba ukifikapo studioni msalimie sana binti Kiremi.
Ehe. Ehe.
Ninadhani kwamba sasa mimi sina deni.
Nasalimika sana. Ehe. Hauna deni.
Naam.
Nimesalimika sana wanafunzi. Moja kwa moja tuzamie mada ya leo ambapo tunaangazia sarufi na tumejikita kwenye aina za maneno.
Naam.
Manake katika lugha yoyote ambayo inajengwa au lugha yoyote inajengwa na kukuzwa kwa maneno. Na tunajua kwamba au huenda ikawa mtazamaji hajui kwamba maneno yamegawanyishwa katika sehemu 8.
Naam. Naam.
Tuanzie hapo kwanza.
Kabla labda ya kuzungumza kuhusiana na maneno, ni vema hata kumtajia mtazamaji na hata mwanafunzi tukamwambia sarufi ni nini.
Ehe. Naam, bila shaka.
Sarufi kimsingi, kwa sababu leo hii tutakuwa tunawafaa wale wanafunzi ambao ni wasomi wa shule za msingi, hususan wale ambao tayari wamekwisha rejea pale shuleni kujiandaa kwa mitihani ya KCPE ambayo imeratibiwa kufanyika mwakani, majaliwa yake Mwenyezi Mungu, iwapo maswala ya korona yatazama.
Naam.
Na tuseme kwamba sarufi ni kanuni katika lugha, kanuni ambazo huwa zinafuatwa na zile ambazo huwa zinatumika kusema kwamba ukisema hili ni kosa, ukisema lile ni sahihi.
Naam.
Kwa hivyo hizo kanuni ndizo ambazo tunaita sarufi.
Naam.
Na nikirejea kuzungumzia lile ambalo ulikuwa umetaja hapo awali, ni kwamba lugha yoyote ile iwayo ina vitu ambavyo huwa tunaviita viambajengo.
Naam.
Viambajengo ni vile vipengele vidogo vidogo ambavyo huwa vinatumika katika kujenga lugha husika. Na katika lugha ya Kiswahili tunaanza na sauti ama zile ambazo tunaita alfabeti, zile abjadi. Tukianza nazo hatimaye tunaunganisha zile herufi ndiposa tuweze kuunda silabi.
Naam.
Kutoka kwa silabi sasa tunaweza tukaunda neno.
Naam.
Na kwa sababu tunazungumza na wasomi wa shule za msingi, vile vile ni vyema kutaja hapa kwamba mambo ambayo tunazungumzia leo kadhalika katika shule za upili yapo, kwa sababu aina za maneno ndio msingi wa lugha ya Kiswahili.
Naam. Wa lugha. Naam.
Naam.
Naam, asante sana. Kwa hivyo bila shaka mtazamaji, tumeweza kupata kutoka kwa Mwalimu Wambogo Yusuf kwamba sarufi maelezo yake na vile vile kuna sheria ambazo zinaongoza lugha fulani.
Ni kweli.
Iwapo ni lugha ya Kiingereza ina sheria zake, lugha ya Kiswahili vile vile ina sheria zake.
Naam.
Sasa tuangazie sehemu hizi ambazo maneno ya Kiswahili yamegawanyishwa.
Tuseme kwamba maneno ya Kiswahili ni mengi tu ya ajabu. Ukiangalia katika kamusi zetu utasikia wakisema kwamba kamusi hino imebeba maneno mengi sana. Maneno yale yamegawanyika katika makundi mahususi, na kila kundi lina sifa zake, na kila kundi huwa linatumika kufanya kazi fulani katika lugha.
Naam.
Kwa wanafunzi wa darasa la 8 na wale ambao pia ni wa darasa la 6, 7 na 8, Nadhani kwamba kipindi hiki kitawafaa sana.
Naam. Naam, bila shaka mwalimu, naelezwa tuna Kevin kutoka Nairobi. Habari za jioni Kevin. TV47, hello.
Hello.
Kevin, unanipata?
Nakupata vizuri.
Hello TV47. Naam, nadhani aha, habari za jioni.
Hello. Yes, nakupata.
Aha, mchango wako ni upi kwenye kipindi? Ungependa kujibu swali la siku?
Ningependa kujibu.
Naomba upaze sauti yako kidogo ili tuweze kuwasiliana studioni.
Sema hivi.
Naam, naonekana kuna tatizo, lakini mtazamaji, kumbuka unapotupigia simu kupunguza sauti ya televisheni yako ili tuweze kuwasiliana, na vilevile kumbuka unapotupigia simu kupaza sauti yako ili tuweze kuwasiliana iwapo unataka kuchangia kwenye kipindi au iwapo unataka kujibu swali tulilouliza. Mwalimu, nilikukatiza awali.
Naam. Nilikuwa ninasema kwamba maneno ya Kiswahili ni mengi na yamegawanyika kunane, yamegawanyika katika vikundi vinane.
Naam.
Hivi ndivyo ilivyo hata katika lugha ya King'eng'e ambapo huwa anazungumza kuhusiana na parts of speech, na hata kwao pia parts of speech hugawanyika mara nane.
Naam.
Katika Kiswahili tukianza labda na maneno ambayo tunaita nomino. Nomino ni maneno ambayo huwa yanatumika kutajia vitu, watu, hali na mahali na kadhalika. Tutakuwa labda tukizamia nomino kwa kina, lakini kwa sasa nilikuwa ninataka tuanze kwa kutaja aina hizo kuu nane za maneno.
Naam. Ehe. Naam.
Kutoka kwa nomino kuna vivumishi.
Naam.
Vivumishi ni majina ambayo huwa yanatumika kutoa maelezo zaidi kuhusu nomino, yaani yanatoa uvumi kuhusu nomino husika.
Naam.
Iwapo kwa mfano ninazungumza kuhusiana na mrembo, ninazungumza kuhusiana na msichana, ninaweza nikazungumza kuhusiana na msichana mrembo, kumaanisha kwamba sizungumzi tu kuhusiana na msichana yeyote yule.
Naam.
Kwa hivyo vile ni vivumishi.
Naam.
Kutoka kwa vivumishi kuna kundi jingine la maneno ambalo tunasema ni vitenzi. Vitenzi ni maneno ya vitendo.
Naam.
Vitendo katika lugha ya King'eng'e huwa anasema ni verbs. Kwa mfano ukasikia bingwa fulani akisema ruka, lia, cheza.
Naam. Naam.
Hayo ni mambo ambayo yanaweza yakafanyika na vile ni vitenzi.
Naam. Naam, mwalimu, naelezwa tuna simu TV47. Hello.
Hello.
Habari za jioni.
Nzuri sana.
Nazungumza na nani? Ah, tumempoteza huyo. Tulikuwa tunaangazia jinsi ambavyo maneno ya Kiswahili yamegawanyika kunane.
Naam. Na tulikuwa tunazungumza kuhusiana na vitenzi na tukasema kwamba ni majina ya vitendo.
Naam. Naam.
Kwamba na nikatoa mifano nikasema majina kama vile ruka, cheza, lia, enda na kadhalika ni vitenzi.
Naam.
Kuna yale majina ambayo yanaeleza jinsi kitendo kilivyotendeka, yanaeleza kitendo kikatendeka wapi, kikatendeka vipi, kikatendeka lini, kikatendeka mara ngapi na kadhalika.
Naam.
Vile navyo tunaviita vielezi. Kwa mfano ukasema kwamba alilia.
Aha.
Je, alilia vipi?
Naam.
Alilia kikweukweu, kule kulia kwa sauti kama vinavyofanya vile vitoto vidogo.
Naam. Ehe.
Alitembea, akatembea vipi?
Ehe. Ehe.
Alitembea polepole.
Ehe.
Alitembea kijeshi, aste aste na kadhalika.
Aste aste. Naam.
Kwa hivyo hivyo ni vielezi ambavyo vinaeleza jinsi ambavyo vitendo vilitendeka, ama kitendo kilitendeka, kikatendeka wapi, kikatendeka vipi, kikatendeka lini na kikatendeka wakati gani.
Aha. Wakati gani? Naam.
Kadhalika kuna viwakilishi. Na viwakilishi wakati mwingine huwa vinaleta tashwishi sana, hususan kwa wanafunzi wa darasa la 8 ambao wanafanya mtihani wa KCPE.
Naam, shikilia papo hapo, naelezwa tuna simu kutoka Isiolo TV47. Hello.
Hello.
Habari za jioni.
Nzuri.
Unanipata?
Eh.
Nazungumza na nani?
Ridwan.
Samahani?
Ridwan Mohamed.
Oh, Mohamed, habari za jioni. Ungetaka kujibu swali ambalo tumeuliza?
Ridwan Mohamed.
Eh?
Ridwan Mohamed.
Naam, ungetaka kujibu swali ambalo tumeuliza?
Sawa.
Ehe. Jibu lako ni lipi?
Ni maneno za vitu visivyoonekana wala haviguzwi.
Naam. Mfano, toa mfano katika sentensi labda.
Uoga.
Ehe.
Uzuri, uzalendo.
Ehe. Naam. Asante sana. Kwa hivyo utakuwa unawacha maelezo yako, usikate simu, tutakuwa tunakupigia baadaye kukueleza iwapo umejishindia kitabu hiki.
Sawa.
Asante kwa kutupigia simu. Mwalimu huyo ni Mohamed kutoka Isiolo.
Kutoka Isiolo.
Naam, amejibu. Natumai umeweza kupata swali hilo.
Naam, nimenakili jawabu lake hapa.
Jibu. Naam, ehe.
Tutakuwa tukimueleza iwapo amepata au la.
iwapo amepata jibu sahihi. Naam, asante sana. Tuzidi kuendelea kwa uchambuzi wetu.
Nilikuwa ninazungumza kuhusiana na kundi jingine la maneno ambalo tunaita viwakilishi. Viwakilishi ni majina ambayo yanatumika kwa niaba ya nomino. Badala ya kutumia nomino kuitaja, ukatumia kiwakilishi. Kwa mfano, kuna vile viwakilishi ambavyo vinaitwa vya nafsi.
Naam.
Tutakapo fikia viwakilishi, tutavichambua kwa kina. Kwa mfano, tukasema kwamba mimi ni mwalimu.
Naam.
Badala ya kutumia jina Yusuf, nikatumia mimi, kile ni kiwakilishi cha nafsi. Badala ya kutumia Andrine, ninaweza nikasema kwamba wewe ni mtangazaji.
Naam.
Badala ya kutumia Andrine ni mtangazaji. Kwa hivyo, hilo ni kundi jingine la maneno. Na kama nilivyosema ni kwamba wakati mwingi kundi hili la maneno la viwakilishi huwa linatatiza wanafunzi sana kwa sababu hawawezi kutofautisha kati ya viwakilishi na vivumishi. Lakini tutakapofikia wakati huo wa kuchambua kwa undani, tutakuwa tunapambanua tofauti iliyopo baina ya vivumishi na viwakilishi.
Naam. Kwa hivyo tumeangazia nomino na tukasema ni miongoni mwa vitu ambavyo au jinsi ambavyo maneno ya Kiswahili yameweza kuorodheshwa.
Naam.
Na tukasema maneno ya Kiswahili yameorodheshwa au yamegawanyika katika sehemu 8.
Naam.
Na sehemu ya kwanza ilikuwa ni nomino. Labda tuanzie hapo sasa kwa kuangazia aina za nomino.
Kwa kuangazia kwa manufaa ya mwanafunzi, labda ningetaja makundi matatu ambayo yamesalia kabla ya kutajwa.
Ehe. Naam.
Niseme kwamba kuna kundi la vihusishi. Kuna kundi la viigizi au vihisishi. Umesikia mtu ameona kitu ameshangaa sana akasema mashallah, kile ni kiigizi au kihisishi. Hali kadhalika kuna viunganishi.
Naam.
Ukasema kwamba studioni tunaye Andrine na Mwalimu Yusuf.
Naam.
Umeunganisha kwa kutumia na.
Na.
Kwa hivyo hayo ndiyo makundi manane ya maneno katika Kiswahili.
Aha. Naam.
Sasa nikirejea kwa swali lako kuhusu sasa nomino.
Naam.
Tulisema kwamba nomino ni majina yanayorejelea watu, vitu, hali, mahali, wanyama na kadhalika.
Watu, wanyama. Naam.
Kwa hivyo nomino ni zinatajia kitu fulani, zinatajia mtu fulani, hali fulani, zinatajia mahali fulani na kadhalika.
Fulani. Naam.
Nomino zenyewe pia zimegawanyika katika makundi tofauti tofauti. Na ukiangalia katika mtihani wa KCPE, maswali haya huwa yanaulizwa. Ukaulizwa kwa mfano ni kundi lipi, kama swali lako ambalo umeuliza leo la takrima, unaulizwa katika mtihani wa KCPE ni jawabu lipi ambalo lina nomino dhahania pekee, au ukaulizwa ni jawabu lipi ambalo lina nomino makundi pekee na kadhalika. Kwa hivyo nomino tumesema kwamba zimegawanyika pia katika sehemu tofauti tofauti. Sehemu ya kwanza na ambayo labda hatutajibu kwa sababu hilo ndilo swali letu leo ni nomino dhahania.
Ehe. Naam.
Na hilo ndilo ambalo tunauliza msikilizaji, mtazamaji atueleze ni nomino za aina gani na atutolee mfano.
Ehe, na mtazamaji. Mfano wake. Ehe.
Aina nyingine za nomino, kuna nomino za pekee.
Naam.
Nomino za pekee ni majina tu ambayo yanatumika katika hali ya kawaida. Kwa mfano ukiingia pale jikoni unapata pana sufuria, pana jiko, pana kijiko, pana sahani. Ni nomino tu za kawaida. Na katika kuandika, iwapo nomino zile zinapatikana katikati ya sentensi, zile nomino haziwezi zikaanza kwa herufi kubwa. Jina kama msichana kwa mfano. Unajua ukizungumza kuhusiana na msichana, huzungumzi kuhusiana na msichana mahususi mahali fulani. Unazungumza kuhusiana na jumla ya wote ambao ni wa jinsia ya kike na bado hawajafikia labda ule umri wa kuwa mama.
Ya kike. Naam. Mwalimu, nina Lincoln kutoka Kiambu. Habari za jioni Lincoln.
Nzuri sana.
Asante kwa kutupigia simu. Mchango wako ni upi kwenye kipindi?
Ningependa
Ungependa kujibu swali tulilouliza? Lincoln, unanipata?
Naam, tumempoteza Lincoln, lakini mtazamaji, kumbuka unapotupigia simu kupunguza sauti ya televisheni yako ili tuweze kuwasiliana. Kumbuka swali tulilouliza, iwapo mwelekezi wangu atanipatia swali hilo, tunauliza eleza maana ya nomino dhahania na utoe mfano. Eleza maana ya nomino dhahania na vilevile utoe mfano. Mwalimu, tulikuwa tumeanza kuangazia tofauti, aina tofauti tofauti za nomino, tukaangazia nomino za kawaida.
Za nomino za kawaida na tukatoa mifano.
Naam.
Vile vile kuna aina nyingine ya nomino ambazo tunaita nomino za pekee au nomino mahususi.
Naam.
Nomino za pekee au mahususi ni nomino ambazo huwa zinarejelea kitu mahususi.
Naam.
Kwa mfano, nikasema kwamba wewe ni Siti, wewe ni msichana kwa mfano, lakini ni msichana mwenye jina, jina Andrine Kilemi.
Naam.
Kwa hivyo jina hili Andrine Kilemi si jina tu, ni nomino ya pekee kwa sababu inamhusu mtu mahususi.
Ni nomino ya pekee. Aha.
Ukaangalia, kwa hivyo majina ya watu mara nyingi huingia katika kundi hili.
Naam.
Na
Naelezwa Lincoln amepiga simu tena. Lincoln, habari za jioni.
Nzuri sana.
Na mchango wako ni upi kwenye kipindi?
Jibu swali kuhusu nomino dhania.
Naam, nomino dhania ni nini?
Nomino dhania inatumika kuonyesha hisia za mtu kama vile hisia.
Ehe. Kuonyesha nini? Hisia, ehe.
Hisia
Naam, labda unaweza ukatoa mfano wa nomino dhahania.
dhania ni kama vile
Ehe.
na kadhalika.
Naam, asante sana kwa kutupigia simu. Utakuwa unatoa maelezo yako, usikate simu, kisha tutakupigia baadaye kukueleza iwapo umepata jibu sahihi.
Naam, asante.
Asante sana. Naam, mwalimu amekuwa ni Lincoln, wanasema ya kwamba hakati tamaa. Eh?
ni kweli siku zote tumesema kwamba papo kwa papo kamba hukatajiwi.
Naam.
Lile ambalo unaona kama linakulemea unalijaribu tena na tena na utafua dafu.
Ehe. Na tena. Naam, bila shaka.
Naam.
Tulikuwa tunaangazia aina za nomino.
Naam, na tukasema kwamba nomino hizi za pekee katika kuakifisha au wakati unaandika, nomino za pekee huanza kwa herufi kubwa pasipo kujali zinapatikana papi katika sentensi. Ziwe zinapatikana mwanzoni, katikati au hata mwisho wa sentensi, zinafaa kuanza kwa herufi kubwa. Na nikasema kwamba majina mahususi ya watu kama kina Yusufu, kama kina Andrine ni nomino mahususi, ni nomino za pekee na zinastahili kuanza kwa herufi kubwa.
Naam. Kubwa.
Majina kama ya nchi kwa mfano Kenya, Uganda, Tanzania na kadhalika pia ni
Tanzania, Za kipekee.
nomino za kipekee kuanza kwa herufi kubwa.
Na kwa hivyo zinastahili kuanza kwa herufi kubwa iwapo maneno yale yanapatikana katikati mwa sentensi, mwishoni, popote pale.
Ni kweli. Majina ya mito, majina ya maziwa, kwa mfano ukisema ziwa Victoria, ukisema mto wa Sonyero, iwapo unakumbuka mwalimu wako wa somo jamii na kadhalika, pia ni nomino za pekee.
Naam. Ehe. Naam. Ehe. Ehe. Ehe.
Majina ya miezi kwa mfano Januari, Februari, Machi, Aprili na kadhalika pia ni nomino za pekee.
Naam. Machi. Na mwalimu, nimesikia umesema mechi. Ni mechi, ni machi?
Machi, kuteleza kuteleza kwa ulimi pale kidogo.
Ni machi eh? Ah, nilidhani Kiswahili eh. Naam. Ehe, tuangazie nomino za makundi sasa.
Naam. Nomino za makundi ni nomino ambazo huwa zinarejelea jamii pana, yani kundi kubwa.
Naam.
Kwa mfano, ukapata kwamba watu walikuwa wamekusanyika wengi tu, ukasema ilikuwa halaiki ya watu, ilikuwa kaumu ya watu.
Naam.
Magari mengi yalikuwa yamefuatana, kwa hivyo ni mlolongo wa magari.
Mlolongo wa magari.
Ukapata kwa mfano milima kama ile milima ya Nyandarua, wanasema ni safu ya milima.
Aha. Ya milima. Ehe.
Ukasikia wengine wamesema kwamba ni buba la nyuki, yani nyuki wengi tu.
Ehe. Ni taarifa za habari.
Ni kweli aswadakta.
Tonge la ugali. Naam.
Na kile kitu ambacho labda tungetaka kutahadharisha wanafunzi hapa ni kwamba wakati mwingine huwa wanachengwa na upatanisho wa kisarufi. Kwamba kwa mfano nikisema halaiki ya watu, utasema halaiki ya watu walikusanyika uwanjani au halaiki ya watu ilikusanyika uwanjani.
Ilikusanyika. Najua wengi watasema halaiki ya watu walikusanyika.
Na hapo patakuwa pameingia kosa tayari, pale patakuwa na dosari kwamba tunarejelea sasa nomino ambayo tunarejelea ni hii ya makundi ambayo ni halaiki.
Aha. Naam.
Kwa hivyo tutasema naam,
Naam, shikilia papo hapo kwa halaiki, tumpate Samuel. Habari za jioni Samuel. Amepotea tena. Tulikuwa tunaangazia nomino za makundi.
nomino makundi.
Ehe.
Kwa hivyo tukasema kwamba Nomino ambayo tunarejelea hapa ni hii ya makundi.
Naam.
Kwa hivyo tukisema halaiki ya watu, tutasema kwamba halaiki ya watu ilikusanyika uwanjani, wala si halaiki ya watu walikusanyika uwanjani.
Walikusanyika. Ehe.
Ukisema mlolongo wa magari, hutasema kwamba mlolongo wa magari yalishuhudiwa.
Ehe. Ehe.
Utasema mlolongo wa magari ulishuhudiwa katika barabara.
Uli. Kwa sababu kiima chetu ni mlolongo.
Ni mlolongo.
Kiima ni subject kwa Kiingereza.
Ni kweli. Naam, naam.
Naam. Kwa hivyo tumeangazia nomino za kipekee, tukaangazia nomino za makundi, labda tunaweza tukaangazia nomino ambata.
Naam. Nomino ambata, haya ni majina mawili ambayo yameoanishwa kuunda jina moja.
Naam.
Na kosa moja ambalo wanafunzi hufanya wakati mwingi ni kuandika yale majina na wakatenganisha. Kwa mfano unaweza ukapata jina mwana na anga, ukapata nomino ambata mwana anga.
Aha.
Hilo ni jina moja, na kwamba hata wakati wa kuandika hutatenganisha kwa sababu majina yale yameambatanishwa, yameoanishwa ili kuleta maana moja.
Naam. Maana.
Katika lugha ya King'eng'e nimesikia wakisema compound nouns, na swala hilo huwa linanitatiza sana kwa sababu ninakumbuka nikiwa darasa la tatu, mwalimu ametuambia tutoe maana ya majina kama classroom.
Ehe.
Sasa mwalimu amesema kwamba unachukua maana ya jina moja moja unaoanisha, unapata maana ya majina yote mawili. Kwa hivyo mimi ninachukua class, ninachukua room, ninaoanisha class room, ninapata maana.
Ehe. Class. Ehe. Naam.
Lakini kukawa na majina mengine kama vile understand, overtake. Sasa tulipoambiwa tutoe maana, mimi mtoto wa mtu nilienda nikaona understand. Under ni mvunguni mwa ama chini ya, stand ni simama.
Ni chini ya.
Kwa hivyo mimi nikaandika maelezo kwamba understand ni kusimama chini ya.
Ehe. Simama chini.
Nilipata kichapo cha mbwa aliyetamba wali msikitini, sitowahi sahau. Lakini leo hii angalau ninaelewa.
Unaelewa.
Mwalimu aliyekuwa ananifunza siku hizo amekwisha kutangulia mbele za haki. Mungu alaze roho yake mahali pema peponi.
Pema penye wema, naam, bila shaka.
Naam.
Kwa hivyo nomino ambata ni maneno ambayo yameambatanishwa maksudi kutoa maana fulani.
Naam. Yameambatanishwa. Naam.
Mwalimu, kuna neno ambalo wanahabari na hata wananchi wa kawaida wanatumia, tumbo joto. Ni nomino ambata au ni maneno mawili tofauti?
Naam. Naam, hayo pia ni majina mawili ambayo yameambatanishwa ili kuleta maana ya wasiwasi.
Naam.
Kwa
Tunasema tumbo joto la BBI. Ehe.
hivyo ni tumbo joto ni jina moja.
Ehe.
Jina moja ambalo halifai kutenganishwa.
Ehe.
Kwa sababu ukitenganisha basi yale majina yatakuwa mawili yenye maana hata yenye maana tofauti.
Naam.
Kwa sababu utakuwa na tumbo hapa na utakuwa na joto pale.
Naam. Na joto pale kando. Naam.
Yale yatakuwa majina mawili ambayo hayana uhusiano wote.
Ehe. Aha.
Lakini ukichukua kama jina moja ambalo limeambatanishwa itakuwa nomino ambata ambayo ni tumbo joto.
Naam.
Mwanasesere, mfano mwingine, mwanajeshi na kadhalika.
Ehe. Naam.
Ni mifano tu ya nomino ambata.
Naam.
Naam.
Kwa hivyo jinsi ambavyo nomino zimegawanyika katika lugha tumekamilisha au kuna mengine ambayo tumebaki?
Tulikuwa tumesema kwamba nomino dhahania hatutaizungumzia kwa sababu hilo ndilo swali letu.
Hatutagusia. Naam. Bila shaka.
Lakini ni vyema pia kutaja vile vinaitwa vitenzi jina au kitenzi jina.
Aha.
Kumbuka tulipokuwa tunazungumza kuhusiana na vitenzi, tulisema kwamba vitenzi ni majina ya vitendo, na vitendo ni kama vile ruka, cheza, lia na kadhalika.
Naam.
Lakini utapata kwamba iwapo utatia kiambishi awali kuu katika kile kitenzi, ukapata kwa mfano kucheza, kuruka, kulia na kadhalika, sasa ile inabadilika kuwa kama nomino ya kitenzi jina, na nomino hizi huingia katika ngeli ya kuku, na ndio maana huwa tunasema kwamba kulia kwa mtoto kuna ona.
Naam. Ehe.
Sasa jina kulia ni kama nomino, ni kama kiima katika ile sentensi.
Naam.
Kwa hivyo tukasema kwamba kulia kwa mtoto hakuridhishi.
Naam.
Kwa hivyo kuna kikundi kingine cha nomino au aina nyingine ya nomino ambayo ni vitenzi jina. Ni vitenzi ndio, lakini kwa sababu vimeambatanishwa kuu mwanzoni vikaunda nomino ya kitenzi jina.
Naam.
Naam.
Shukrani sana mwalimu. Mtazamaji, unatazama kipindi cha Elimu na Walimu. Leo tunajifunza sarufi, tunaangazia aina za maneno na ulivyosikia ni kwamba maneno ya Kiswahili yamegawanyika kunane, yaani katika sehemu nane. Tuliweza kutaja sehemu zile, vile vile tumeangazia nomino, tukasema nomino ni nini na tukaangalia nomino zimegawanyika katika sehemu ngapi. Tulikuwa tumeuliza swali la siku mtazamaji, tukasema ueleze maana ya nomino dhahania na utoe mfano wake kwenye 22047. Na muona mmoja anasema nomino dhahania ni majina ya vitu, dhana, Hali viumbe ambavyo tunaweza kuvihisi tu kama uvivu, upendo, hodari, lakini hajasema jina lake ni nani. Aha. Namuona mwingine hapa anasema nomino dhahania ni majina ya vitu visivyoonekana. Mtazamaji, zidi kusema nasi kwenye 22047. Tupigie simu studioni utupatie jibu lako. Vilevile una fursa ya kuchangia kwenye kipindi kwenye nambari inayotokea kwenye kiwambo chako upande wa kulia. Mwalimu, turejee studioni.
Naam.
Tumeangazia nomino.
Naam.
Sasa tuangazie ngeli katika lugha ya Kiswahili.
Naam.
Manake walisema wahenga au wasomi wa lugha ya Kiswahili kwamba iwapo hautambui ngeli basi haujui lugha.
Ninadhani kwamba hili ni suala la mjadala kiasi, kwa sababu kunao wanasema kwamba unaweza ukakosa kujua ngeli na labda ukawa unafahamu lugha.
Naam.
Lakini kumbuka kwamba kila kitu kina vigezo vyake. Kila kitu kina vile vitu ambavyo huwa vinatumika katika kubainisha hili ni sawa, lile jingine si sawa.
Si sawa.
Na kwa lilo hilo, kwa pumzi zizo hizo, nomino za Kiswahili pia ni nyingi sana.
Naam.
Ni nyingi kiasi kwamba zinagawanyika katika makundi tofauti tofauti.
Naam.
Makundi ambayo yana uhusiano fulani, makundi ambayo yana sifa zinazowiana. Sasa makundi hayo ndiyo ambayo huwa yanaitwa ngeli za nomino katika Kiswahili.
Naam.
Na kunayo mifumo miwili ya kuainisha ngeli katika Kiswahili.
Naam.
Lakini kwa sababu leo hii tunarejelea wasomi wa darasa la 6, 7 na 8, tutapitia tu kwa kutaja.
Na 8. Bila shaka.
Tukasema kwamba awali miaka yetu tulipokuwa tunasoma, ngeli zilikuwa zinaainishwa kulingana na maumbo ya majina.
Aha.
Kwa mfano, siku zetu tulikuwa na ngeli ya m wa, kwamba majina ambayo katika hali ya umoja yanaanza kwa m na wa katika hali ya wingi.
Wingi.
Kwa mfano, mtu, watu.
Kwa hivyo inakuwa ni ngeli ya mua.
Ngeli ya mwa, ninajua kwamba wewe siku zako hukupata jinsi hiyo ya kuainisha.
Ilikuwa ni awa. Naam.
Ukapata kwamba kulikuwa na ngeli ya jima, kwamba majina ambayo yanaanza kwa G katika umoja na ma katika wingi.
Yanaanza kwa G na ma. Ehe.
Jina, majina, jiko, majitu na kadhalika.
Majina. Jitu. Ehe.
Lakini pia panao mfumo wa pili, mfumo ambao huwa unatumia viambishi awali vya ngeli katika mafungu tenzi, kwamba majina, kwa sababu wakati huo ambao tulikuwa tunaainisha majina kwa kutumia mafumbo, kwa kutumia maumbo ya majina, kulikuwa na hali ya kukanganyikiwa kidogo, na ndiposa ulikuwa unapata kwa mfano mwanafunzi amepewa jina kifaru kwa maana ya mnyama mwitu, wingi wake ni vifaru.
Naam. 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 Naam.
Pia anapewa kifaru ambacho ni zana ya kivita, wingi wake bado ni vifaru.
Naam.
Sasa majina haya ninakumbuka kwamba tulikuwa tunateseka sana tukijiuliza, sasa huyu kifaru mnyama na kifaru huyu zana za vita, sasa tutamtia katika ngeli gani?
Aha.
Unapata majina mengine kwa mfano kama mbuzi. Mbuzi, mnyama anayefugwa nyumbani, wingi wake bado mbuzi, sio?
Naam.
Kuna mbuzi kifaa cha kukunia nazi.
Kuna mbuzi kifaa.
Sasa tukitie katika ngeli gani?
Ngeli gani? Ehe.
Ndiposa unapata kwamba leo hii katika mfumo ama katika silabasi kwenye shule za msingi, ngeli zimeainishwa kwa kutumia mfumo wa pili ambao nimesema kwamba ni mfumo wa viambishi awali vya ngeli. Ukasema kwa mfano kuna ngeli ya awa, wanasema kwamba ni ngeli ya majina ya viumbe ambavyo vina uhai, roho na damu.
Naam. Na damu. Naam, mwalimu, tuna simu kutoka Kabete TV47. Hello.
Hello.
Habari za jioni.
Salama, sijui wewe.
Niko mzima kaka, nazungumza na nani?
Mimi naitwa Steve kutoka sehemu za Kabete.
Asante sana kwa kutupigia simu. Mchango wako ni upi kwenye kipindi?
Mimi cha mno siku ya leo ni kutoa kongole zangu kwa mwalimu aliye studioni na pia mtangazaji.
Naam. Asante sana kwa kutazama, zidi kutazama kipindi hiki kila siku ya Jumanne saa 1:30.
Naam, nimefaidika sana, asanti sana.
Asante sana kwa kutupigia simu. Naam, ni mtazamaji tu ambaye ameridhishwa na kazi yetu na vile vile haswa kazi yako ya kuweza kutoa mafunzo kwa wanafunzi wa shule za msingi na za upili na kwa kuboresha lugha kwa jumla.
Na ninashukuru Mwenyezi Mungu.
Naam. Tulikuwa tunazidi kuangazia Mjadala wetu hapa studioni na tulikuwa tunaangazia nomino.
Naam. Ni kweli.
Mhm.
Na labda kabla ya kuendelea, mimi sitaki kutoka hapa studioni nikiwa na deni.
Ehe.
Naona mitandaoni hapa pana bwana mmoja kutoka maeneo ya Nyeri anaitwa Chris Kariuki, anatoa salamu zake kwako.
Ehe. Ehe. Naam. Ehe. Ehe.
Sijui ni kwa nini hakutoa salamu kwangu. Nadhani kwamba atanisalimia mimi baadaye.
Ehe.
Na pia ninamwona mwalimu mwingine kutoka maeneo ya Nakuru anaitwa Lucy Mutahi, anasema kwamba anafuatilia kipindi, yupo darasani, kalamu na karatasi mkononi.
Ehe. Naam. Asante sana mwalimu, tulikuwa tulimaliza nomino tukaangazia ngeli.
Ndivyo anavyosema. Naam, ngeli.
Ehe.
Na tukasema kwamba mfumo huu ambao unatumika kuainisha ngeli kwa sasa katika shule za upili ni mfumo wa viambishi awali vya ngeli.
Mhm. Naam. Mhm.
Viambishi awali vya ngeli, labda tunaweza tukajiuliza ni nini?
Mhm.
Wakati unatunga sentensi, kuna ule upatanisho wa kisarufi ambao huwa unarejelea.
Mhm.
Kwa mfano, nikisema mtoto na ninataka kutumia kitenzi anguka, vile viambishi awali ni kumaanisha kwamba vinakuja kabla ya kitenzi.
Mhm. Mhm. Naam. Ehe. Naam.
Nitasema mtoto ameanguka, wala sitasema mtoto kimeanguka.
Meanguka.
Kwa sababu gani?
Naam.
Kwa sababu jina hili mtoto limeainishwa katika ngeli ya awa. Kwa hivyo kuna sifa bainifu ambazo huwa zinafanya nomino fulani kuingia katika ngeli fulani.
Ehe. Mhm. Mhm.
Kwa mfano nikasema katika ngeli ya awa, majina yanayoainishwa katika ngeli ya awa ni ya viumbe vyenye uhai, roho na damu.
Naam. Mhm. Mhm. Naam.
Kwa hivyo mfano niliokuwa nimetoa hapo awali wa kifaru mnyama, nitasema kwamba kifaru ameuawa na majangili.
Mhm. Naam.
Wakiwa wengi nitasema vifaru wameuawa. Ona viambishi awali vile ambavyo vinavyojitokeza: ameuawa, wameuawa.
Mhm. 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 Naam.
Iwapo ni ng'ombe, najua kwamba nikienda kule kwetu mashambani huwa ninasikia siku zote wakisema kwamba ng'ombe iliingia, pasipo kujua kwamba jina ng'ombe ni katika ngeli ya awa.
Mhm. Eh. Ehe.
Kwa hivyo wanastahili kusema kwamba ng'ombe ameingia shambani na kadhalika.
Naam. Naam. Mwalimu shikilia papo hapo, naelezwa tuna simu TV47. Halo.
Hello.
Habari za jioni.
Mzuri sana.
Nazungumza na nani kutoka wapi?
Ni Simon Kadogo kutoka maeneo ya Nyandarua, Geta Mbushi.
Asante sana kwa kutupigia simu. Mchango wako ni upi kwenye kipindi?
Bila shaka nafurahia sana kuhusiana na vile mnavyozungumzia kuhusiana na aina za maneno.
Asante sana.
Bila shaka unajua inatufunza kuhusiana na Kiswahili na ambacho kinatuzingua ili kuweza kujua kwamba mambo yanayoendelea katika jamii husika.
Aha.
Kwa hivyo inatusaidia kuweza kutuletea maoni mazuri katika maisha ya kibinadamu.
Asante sana. Ehe.
Kwa hivyo tunashukuru sana kwa kipindi.
Nafurahi sana kwamba mnaweza kunufaika pale nyumbani. Asante sana kwa kutupigia simu. Zidi kutazama kipindi hiki. Naam, asante sana. Mwalimu, turejee studioni.
Naam, labda hii ni jiografia kidogo.
Ehe.
Huyo mbingwa aliyepiga simu akasema kwamba ametoka Geta Bush. Unajua hao mabingwa ni kana kwamba wanaishi mahali ambapo ni kichakani kabisa.
Ehe.
Bush, mahali ambapo wanaishi ni kichakani, na tunashukuru kuona kwamba wanatupata kutoka huko na wazidi kufuatilia kipindi maadamu watanufaika, si wanafunzi pekee.
Ehe. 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 Naam. Ehe.
Kumbuka kwamba katika katiba
Mhm.
Kiswahili kimeorodheshwa pia kuwa lugha rasmi kama ilivyo lugha ya King'eng'e.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo tujifunze sisi sote kwa sababu itatunufaisha.
Kweli. Naam.
Naam.
Mwalimu, tumalizie ngeli ili tuweze kuingia kwenye asasi za elimu kabla ya kumalizia na vivumishi.
Naam, ngeli ni nyingi tu ajabu kwa sababu wanasema kwamba wale wanaziainisha jambo pia limekuwa jambo la mjadala.
Mhm.
Wanasema kwamba zipo ngeli 13, baadhi wanasema kwamba ni nyingi kuliko hivyo. Kuna baadhi ambao pia wanasema kwamba ngeli zinastahili kuchukuliwa iwapo ni umoja, zichukuliwe kama ni ngeli tofauti na zile za wingi.
Ehe.
Lakini kwa manufaa ya mwanafunzi wa shule ya msingi kujifunza jinsi ambavyo atajibu maswali katika mtihani wa KCPE, tutaziainisha jinsi ambavyo silabasi ya kwao inavyotaka.
Mhm. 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 Naam.
Na tumezungumza kuhusiana na ngeli ya awa. Labda tunaweza tukataja tu kwa muktasari tu tukipita pita ngeli ya kivi.
Mhm. Mhm.
Ngeli ya kivi, sifa bainifu za maneno ambayo yanapatikana katika ngeli ya kivi ni majina ambayo katika hali ya umoja yataanza na ki na wingi yaanze na v au cha, kiti viti, au cha katika umoja na vya katika wingi, kama vile chandarua, chakula.
Mhm. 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 Mfano kiti. Aha. Mhm. Chakula, aha, chandarua, naam.
Ehe, usingesahau Usingesahau chakula.
Aha. Nisahau vipi chakula mwalimu?
Alafu
Iweje nisahau chakula?
nakuelewa sana. Alafu upatanisho sasa wa kisarufi ni ki katika umoja, katika kifungu tenzi kiambishi awali ni ki na vi katika wingi.
Naam.
Kwa mfano unasema kwamba chakula kimeiva, nitumie mfano wako, wingi wake ni vyakula vimeiva.
Naam.
Ona ngeli ya lia. Ngeli ya lia, majina, maumbo ya majina yenyewe ni kwamba majina yale hayana mpangilio maalum katika hali ya umoja, lakini katika hali ya wingi huchukua kiambishi ma au me.
Naam.
Kwa mfano ukasema jino meno, ukasema jiko meko, ukasema jitu majitu na kadhalika.
Naam. Naam. Naam.
Kumbuka ngeli hii ya lia vile vile huwa inajumulisha majina yaliyo katika hali yake ya ukubwa. Kwa mfano jina jitu ni ukubwa wa mtu, ni katika ngeli ya li, ngeli ya lia. Upatanisho wa kisarufi ni li katika umoja, ya katika wingi. Kwa mfano ukasema kwamba gari lilianguka likabingirika mara kadhaa. Magari yalianguka yakabingirika mara kadhaa.
Yakabingirika. Naam.
Upatanisho wa kisarufi li katika umoja na ya katika wingi.
Na katika wingi. Mwalimu, kwa sababu ya muda ninataka tuweze kuangazia ngeli ya pakumu ambayo kidogo inanifurahisha, sijui kwa sababu gani, lakini ngeli hii ni tofauti sana na ngeli zingine ambazo tumeangazia.
Naam.
Maanake unapata ngeli zote zina a, wa, li, ya, unapata, lakini hii ni pakumu.
Naam. Kama wanavyosema baadhi ya mabingwa ni kwamba hizi ni kama ngeli tatu. Kwamba ngeli ya pa, ngeli ya ku na ngeli ya mu ni ngeli tatu na ambazo ni tofauti, lakini zina uhusiano fulani.
Naam. Naam.
Tunasema ni ngeli za mahali. Je, ngeli ya pa ni ngeli ya mahali, wanasema ni ngeli ya mahali dhahiri, mahali ambapo panajulikana, na upatanisho wake wa kisarufi ni pa katika umoja na pa katika wingi.
Ehe.
Kwa mfano ukasema shambani, na labda ningetaka kutaja hili kwa manufaa ya mwanafunzi kwamba jina lolote lile ambalo limeongezwa kiambishi tamati ni huingia katika ngeli za mahali.
Ehe. Ehe. Naam. Yeah.
Kwa mfano shamba ni ngeli ya lia, lakini shambani ni ngeli ya pa ku mu.
Aha. Ehe. Ehe. Ni ngeli ya pakumu. Ah, nimekupata. Naam.
Kama ni soko, sokoni, soko lia, sokoni.
Ehe. Ehe. Ni pakumu.
Nyumba ni ngeli ya iz, lakini nyumbani ni ngeli ya pa kumu.
Naam.
Lakini pata tofauti hii. Pa mahali dhahiri. Kwa mfano ukasema kwamba shambani palipolimwa panapendeza.
Naam.
Je, wajua ni makosa kwa mfano kusema shambani palipolimwa kunapendeza? Kwa sababu gani?
Aha. Ehe.
Umechanganya ngeli ya pa na ngeli ya ku.
Ehe. Naam.
Ngeli ya ku ni ngeli ya mahali huko kusiko dhahiri. Ngeli ya mahali kusiko dhahiri. Na tunasema kwamba kwa mfano ukasema shambani kulikolimwa ni huko sasa kulikolimwa, mahali ambako hakudhihiriki moja kwa moja. Kunapendeza. Na kumbuka kwamba huwezi ukachanganya upatanisho wa kisarufi wa ngeli ya pa na ku.
Naam.
Ngeli ya mu, ngeli ya mahali ndani. Ukasema kwamba nyumbani mlimofagiliwa mnapendeza, lakini ni makosa iwapo utachukua nyumbani mlimofagiliwa kunapendeza ama panapendeza.
Naam. Kunapendeza. Naam.
Ni makosa, na ndio maana tukasema japo zote ni ngeli za mahali, yatakuwa makosa iwapo utatumia upatanisho wa kisarufi na ukachanganya.
Naam.
Labda nikikusihi ushikilie papo hapo, tutaje ngeli ya kuku, kwa sababu ipo ngeli ya kuku ambayo haihusiani na mahali, lakini ni ngeli ya kuku, ngeli ya vitenzi jina.
Aha. Naam. Naam.
Unakumbuka nilisema kwamba kitenzi chochote ambacho kimepewa mzizi wa ku ama kiambishi awali ku huingia katika ngeli ya ku ku. Kwa mfano nikisema kucheza, upatanisho wake wa kisarufi utakuwa upi?
Naam.
Utasema kucheza huku kuna mfaa. Hiyo ni ngeli ya kuku na ambayo haina uhusiano na ngeli ya pa kumu ambayo ni ngeli ya mahali.
Ehe. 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 Naam, naelezwa kuna simu TV47. Hello.
Hello.
Asante sana kwa kutupigia simu. Nazungumza na nani?
Nazungumza na Samuel.
Nazungumza na nani?
Na Samuel kutoka Meru.
Kutoka Meru. Sijapata jina lako, rudia tena.
Naitwa Samuel.
Samuel kutoka Meru. Mchango wako ni upi kwenye kipindi?
Nataka kuuliza mwalimu, mtu akiwa amekukanyanga mguu,
Ehe. Ehe.
unamwambia nini? Unamwambia nini ili aondoke, ili atoe mguu yake kwako? Unamwambia kwa jina moja nini, namna gani?
Sijapata.
Nikanyangike ama ni nini?
Umeuliza nini?
Nauliza, mtu akiwa amekukanyanga mguu,
Ehe. Ehe.
unamwambia nini ili aondoe mguu yako? Ni kuna jina kama nikanyanguke ama ni nini?
Mwalimu, umepata swali hilo?
Sijalipata kamili, lakini anazungumzia,
Labda iwapo mwelekezi wangu atanisaidia kusikia ulichosema.
alafu tutarudi kwake.
Nauliza, Kama mtu amekanyanga mguu.
Amekanyanga mguu.
Mtu akiwa amekanyanga mguu unamwambia nini ili akanyanga?
Naam, nimepata swali hilo. Mwalimu anauliza
Naam.
iwapo mtu amekukanyaga mguu na unataka aondoe mguu wake pale, kuna neno kama kukanyagua?
Nikanyangute ama ni nini?
Sidhani. Kwa sababu wajua kuna kinyume cha maneno na si maneno yote ambayo yana vinyume. Labda sasa utamwambia tu aondoe mguu pale iwapo amekukanyaga.
Naam. Naam.
Kwa sababu wajua katika vinyume kuna kinyume hali ya kufanyiwa au kutendua, kama vile andika kuna anua.
Naam.
Kuna pakia, kuna pakua.
Pakua. Lakini hakuna kukanyagua.
Sijasikia Kanyaga, kanyagua, sijasikia. Huyu bingwa kutoka Meru Samuel na mambo tutakuwa tukiwasiliana naye labda baadaye atueleze zaidi.
Kwa sasa mtazamaji, ninataka nipunge unyunyu kidogo, nitakuwa na kuacha na sehemu yetu ya asasi za elimu. Mtazamaji, wiki hii katika kitengo chetu cha asasi za elimu tunaangazia shule ya upili ya Jamhuri. Ni shule ilianzishwa mwaka wa 1904 na kuasisiwa mwaka wa 1963 na kupatiwa jina Jamhuri kusherehekea uhuru wa taifa hili. Shule ya wavulana ya Jamhuri ilianzishwa kwa minajili ya kuwahudumia watoto wenye asili ya bara Asia baada ya ujenzi wa barabara ya reli ya Mombasa kuelekea Kisumu.
It was now called Government Indian High School. And in the year 1952, it was changed to Government Asian High School. And then there was a Duke of Gloucester back in the UK who was very interested and had interest in the school. And in 1953, this school was named Duke of Gloucester.
Ni baada ya taifa hili kujinyakulia uhuru mwaka wa 1998 ambapo shule hii ilipatiwa jina Jamhuri kusherehekea uhuru wa taifa.
I think that time the government was looking at institutions that they can have to commemorate this, because you remember Jamhuri Primary School along Ngong Road, then there is Jamhuri High School here in Nairobi. And in 1980s, A levels was mixed for both girls and boys up to 1981.
Kwa sasa shule hii ina idadi ya wanafunzi 1200, asilimia 60 wakiwa ni wanafunzi wa bweni, wengine wakiwa ni wanafunzi wa kutwa.
We are now in the process of putting up a hostel, dormitory, a modern dormitory for the students, so that the squeezing, we reduce the squeezing in the areas they are in now. By virtue that, this was a mainly day school, but now boarding have also started coming up. However, we are still going to maintain day school, day wing, because we have also students who may want to come from the proximity, okay, the proximity areas, and we'd like them also to have that opportunity where they can come read and still go back home.
Miongoni mwa watu tajika waliosomea katika shule hii ni pamoja na meneja mtendaji wa kampuni ya Bidco Vimal Shah, gavana wa Machakos Alfred Mutua, miongoni mwa wengine. Ni hayo tu kwa leo mtazamaji, wiki ijayo tukutane papa hapa tukiangazia asasi nyingine ya elimu. Ni shule ya Jamhuri, shule ya upili ya Jamhuri tulikuwa tunaiangazia leo katika kitengo chetu cha asasi za elimu, ambapo tunaangazia taasisi tofauti tofauti za mafunzo. Sijui wiki ijayo tutakuwa wapi, huenda tutakuwa shuleni penu. Zidi kutazama kipindi hiki kwa maelezo zaidi. Turejee studioni mwalimu, ambapo leo tunaangazia aina za maneno.
Naam.
Tumeangazia nomino, tumeangazia ngeli, na sasa tulikuwa tunaangazia ngeli hii ya pakumu.
Naam.
Hatukuwa tumemaliza.
Tukasema kwamba ni ngeli ya mahali.
Naam.
Na nikasema kwamba ngeli hizi Zina uhusiano fulani kwamba zote ni ngeli za mahali, lakini zina tofauti kubwa kwamba huwezi ukatumia upatanisho wa kisarufi wa ngeli ya pa ukachanganya na upatanisho wa kisarufi wa ngeli ya ku na ngeli ya mu.
Naam.
Nikasema kwamba pa mara nyingi hutumika kuonyesha mahali palipo dhahiri.
Naam.
Mu hutumika kuonyesha mahali ndani, ile hali ku hutumika kuonyesha mahali kusiko dhahiri.
Naam.
Kwa manufaa ya mwanafunzi vile vile nikataja ngeli ya kuku na nikasema kwamba hiyo ni ngeli ya vitenzi jina.
Ehe. Ehe.
Ngeli ya kuku ni ngeli ya vitenzi jina, kwamba ukichukua kwa mfano jina cheza na ukatia kiabishi awali ku ukapata kucheza, basi ukitumia kucheza kama nomino, upatanisho wake wa kisarufi utakuwa kuku katika hali ya umoja na katika hali ya wingi.
Naam. Aha.
Ukasema kucheza kwake kulifurahisha. Katika wingi ukasema kucheza kwao kulifurahisha.
Kulifurahisha.
Labda tukirejelea ngeli nyinginezo, tulikuwa tumezungumza kuhusiana na ngeli ya kivi, awa, lia, pakumu na sasa kuku.
Ya kivi, awa, pakumu.
Tuangalie kwa mfano ngeli ya ya ya.
Ehe.
Kumbuka hata kama tunasema kwamba ngeli zinaainishwa kutumia mfumo wa upatanisho wa kisarufi ili kupata sifa bainifu za majina ambayo yanastahili kuwa katika ngeli fulani, vile vile maumbo ya majina huwa yanarejelewa. Kwa mfano katika ngeli ya ya ya, majina haya huanza kwa ma katika wingi na ma katika umoja pia. Kwa hivyo umoja na wingi tunaanza na ma.
Naam.
Majina haya hayabadiliki kiumbo katika hali ya umoja na wingi, na yanaanza na ma.
Naam. Na katika hali ya wingi.
Kwa mfano jina kama maziwa, mazingira, mazingaombwe.
Naam. Naam. Aha. Naam.
Na kuzungumza kuhusiana na mazingira na mazingaombwe, nimewasikia hususan wanahabari baadhi wakitumia jina mazingara kwa maana ya mazingira.
Ehe. Kwa hivyo ni kosa.
Ukasikia kwamba ni kosa, kwa sababu ukiangalia katika kamusi mazingara ni maswala ya mazingaombwe, maswala ya uchawi na kadhalika. Kwa hivyo ukisema tutunze mazingara, basi unamaanisha tutunze nini?
Naam. Ehe. Tutunze mazingaombwe.
Tutunze mazingaombwe.
Mwalimu, tumalizie labda tu kwa sekunde 10 kabla ya kuweza kutoa kitabu hiki kwa aliyepata jibu sahihi.
Naam. Naam.
Natumai kunaye.
Yupo hakosi.
Naam.
Na vile vile tungetaka sana kuwashukuru watazamaji kwa sababu ya kuwa nasi, kusafiri nasi katika kipindi na hali kadhalika kuwasiliana nasi kupitia njia ya simu na vile vile kupitia mitandaoni.
Naam, bila shaka. Ehe. Ehe.
Na labda tuwakumbushe kwamba kipindi hiki hakiishii hapa.
Ehe. Bila shaka.
Kwenye mitandao ya kijamii hususan Facebook tupo, unaweza ukatuma swali lako pale, maoni yako, mapendekezo yako, na vile vile tuambie kwamba hivi karibuni tutakuwa tunawatembelea hadi huko shuleni mnakosomea, hususan nyinyi wasomi wa darasa la 8 na shule za sekondari.
Tupo. Naam. Ehe. Naam.
Tutakuwa tunawatembelea huko huko na kipindi tutakuwa tunakifanyia huko mubashara, ndiposa tuweze kufunzana hata zaidi.
Ehe. Bila shaka. Kwa hivyo tukirejelea swali, iwapo mwelekezi wangu atanipatia swali hilo ili tuweze kupata mshindi, tuliuliza eleza maana ya nomino dhahania na utoe mfano.
Naam.
Tuliuliza eleza maana ya nomino dhahania na utoe mfano. Tumepata simu nyingi, tumepata majibu kutoka kwenye mitandao.
Naam.
Aha, kwa hivyo utakuwa unatueleza ni nani aliyepata kwa waliotupigia simu.
Naam, wale ambao walipiga simu wawili ambao walichangia kujibu swali hilo, maadamu wengine walikuwa wanatoa michango mingine katika kipindi na tunawashukuru sana.
Naam.
Alikuwapo kutoka Isiolo Mohamed, na vile vile Kevin, na nadhani kwamba hatukuweza kuwasiliana kutokana na matatizo ya mawasiliano, na Lincoln kutoka Kiambu pia.
Mohamed, aha. Kevin vile vile.
Tunasema kwamba nomino dhahania ni nomino zinazorejelea vitu ambavyo ni vya kufikirika, yani vinadhaniwa tu.
Naam.
Vipo ndio, lakini vinadhaniwa, haviwezi vikashikika wala kugusika.
Naam.
Kwa mfano urembo. Mtu akakwambia kwamba una upuzi. Je, ule upuzi unaweza ukaushika mkononi?
Haushikiki.
Hauwezi ukashikika.
Naam.
Kuna hasira kwa mfano pia, huwezi ukazishika zile.
Ehe.
Kuna wema, huwezi ukashika ule wema.
Ehe. Ehe.
Na labda ni vema uaminifu.
Kuna uaminifu.
Na ni vema pia kutaja hapa kwamba nomino nyingi ambazo ni dhahania huingia katika ngeli ya u, u.
Ehe. Naam.
Kwa hivyo ninadhani kwamba katika orodha ya wale ambao walitupigia simu, bingwa kutoka Isiolo Mohamed, ambaye alisema kwamba ni majina ya vitu visivyoonekana, vitu ambavyo haviguzwi, na akatoa mfano, sikumbuki Alitoa mfano upi, lakini nakumbuka akitoa mfano kadhalika ambao ulikuwa sahihi.
Ehe, Mohamed, eh? Naam. Naam.
Ndiye atakayekuwa mshindi wetu wa leo wa kitabu Kigezo cha Sarufi na Insha kwa shule za msingi.
na Insha kwa shule za msingi. Na mtazamaji, Mohamed kutoka Isiolo ndiye mshindi wa kitabu hiki cha Kigezo cha Sarufi na Insha.
Naam.
Asante sana kwako mtazamaji kwa kutazama kipindi hiki kuanzia mwanzo hadi mwisho, na vilevile kwa kutupigia simu kwenye mitandao. Naona jumbe nyingi sana kwenye 22047. Vilevile naona mchango wenu ni maswali ambayo mwalimu atakuwa anayajibu pale kwenye mtandao, lakini kwa sasa ni kusema shukrani za dhati kwako mtazamaji kwa kufanikisha kipindi hiki. Naweza vilevile kuwashukuru wanaotupigia simu, kushukuru waliofanikisha kipindi hiki kwa jumla, akiwemo mwelekezi wangu. Lakini kwa sasa naondoka na kuacha na methali ya siku. Kwa heri kwa sasa.
Methali ya leo: atabaaye na nyasi mtambulile ni nyoka. Methali yenye maana kwamba anayetambaa na nyasi hana tofauti na nyoka. Matumizi ya methali hii ni kwamba mtu hatari hujulikana kwa tabia au mienendo yake. Methali yenye maana sawa na ile inayosema kwamba mti hujulikana na tundaze.